Ilivyo ada, baada ya kipengele cha Yasemavyo Magazeti, tunakuwa hapa tena ambapo tunaweka kambi kwa ajili ya kipengele cha Jahara. Hapa tunazungumzia masuala mbalimbali, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, lakini leo tunazungumzia ama tunatupia jicho sekta ya mitindo. Mimi ni Imani Henrick, lakini mada tutakayoongelea leo ni uelewa wa jamii juu ya masuala ya mitindo kwa vijana wa kiume. Tumezoea kuona masuala ya mitindo na fashion kwa wanawake sana sana, lakini vipi kwa upande wa wanaume? Leo tutakuwa na Master Tanzania Maxmillian Willy ambaye yeye alishiriki shindano hilo na akabahatika kuwa mshindi namba 3. Hivyo tutakuwepo naye hapa kujadili mada hii. Karibu sana katika studio za Mlimani Maxmillian, na tunafurahi sana kuungana nawe siku hii ya leo. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante.
Hebu tuambie kwanza shindano hili la Master Tanzania likoje na linafanyika kwa mfumo upi?
Master Tanzania ni la wanaume tupu ambalo linafanyika kwa mfumo ambao kijana awe na miaka 18 mpaka 29. Awe hana mtoto, awe ni Mtanzania, pia awe wanasema matured. Ya vitu kama hivyo.
Kwa maana awe amekomaa.
Ndio.
Vigezo ni hivyo, lakini shindano hili huwa linachukua muda gani?
Lilianza kuanzia 2017, but kukatokea vitu vidogo vidogo hapo likashindwa kufanyika. Tukaenda 2018, likaanzishwa dogo tu, likawa linavutia tu kwa kupitia Instagram. Ndo 2019 ndo likaja rasmi, ambalo halikupata sana ile kujulikana, but tukaenda kuanzia mwezi wa kwanza tukatafuta washiriki walikuwa kama 50, tukaenda tukachujwa mpaka tukafika 20, tukaingia kambi. Shindano likafanyika tarehe 2 mwezi wa 8 2019.
Kama ulivyosema kwamba shindano lilivyoanza kulikuwa hakuna mwitiko mkubwa na kwamba yani halikuwa likitangazwa sana.
Basi.
Ukifanya mlinganisho kwa mashindano ya masuala ya mitindo kwa wanawake, ukishatangaza labda Miss Tanzania au tunatafuta models, mwitiko huo unakuwa ni mkubwa sana. Unadhani changamoto iko wapi hasa kwa upande wenu wanaume?
Vijana, yaani tuseme jamii wamekariri kwamba hii kazi ni wanawake peke yao, but pia wanaume pia tunaweza. Ndio maana ikawa haina mwitikio ule mkubwa, kwao walikuwa wanadhania kwamba hii kazi ni wasichana, but kumbe si wenyewe wanaume tunaweza.
Tumezoea kuwaona wanaume mnapita tu ile kwenye masteji, kwenye kumbi, kwamba labda kuonesha mavazi na vitu kama hivyo, lakini jamii haijazoea kuona mashindano kama hayo kwamba tunatafuta sasa Master Tanzania. Unadhani kuanzishwa kwa mashindano haya ya Master Tanzania yataleta mabadiliko yapi katika tasnia ya ubunifu na mitindo kwa upande wa wanaume?
Italeta utofauti, pia itatoa ajira kwa wavulana ambao wanapenda mitindo, pia itawasaidia kujulikana kimataifa pia, na nchi yetu itajulikana zaidi because tukiangalia nchi za wenzetu hii ni jambo la kawaida, hasa huku kwetu ndo geni, kwa itakuwa jambo jema kwa sisi vijana.
Tunaweza kusema kwa maneno mengine wewe umeshakuwa balozi katika tasnia hii ya mitindo. Jamii itegemee nini?
Cha kwanza itegemee kuwa creativity, nitakuwa creativity sana tofauti na wengine na nitakuwa naitangaza nchi yangu ipasavyo.
Kama tulivyosema, jambo hili ni geni kwa jamii ya Tanzania.
Yeah.
Kwanza hawajazoea kuona masuala ya Master Tanzania na vitu kama hivyo. Tuangalie kwa baada ya miaka 10 au miaka 5 mbele, watu watakuwa wanakuona wewe kama sasa, watakuwa wanasema legend Maxmillian alishashiriki huyo akawa namba 3 na nini, watakuwa wanakutegemea hata katika mchujo huko kutafuta mamasta wengine kushiriki kwa miaka ijayo. Unaiona wapi tasnia hii ya mitindo kwa nyie vijana wa kiume?
Kwa sababu hili shindano ndo limekuja rasmi because mwakani lazima litatokea tena na sisi ndo tutakuwa waandaaji wa hili shindano. So nilikuwa naomba vijana wengi wajitokeze, wasizani kwamba hii kazi ni wanawake peke yake. Pia nao wanaweza, wajitokeze kwa wingi. Cha msingi ni talent. Awe na talent yake binafsi, anajua kwamba hii inamkizi na anaweza kuionyesha mbele za watu. Basi.
Tuzungumzie hapo kwenye upande wa vipaji.
Ni vipaji gani hasa ambavyo vinatakiwa kwa mshiriki wa Master Tanzania?
Kipaji chochote ili mradi kiwe kina show off mbele, yani mbele ya stage ujue kukionyesha. Kile kipaji ndio cha msingi. Because hicho ndio kinakubeba ambao unaweza kwenda sehemu yoyote.
Mtazamaji, Maxmillian anatuambia kwamba mashindano haya ama shindano hili la Master Tanzania ni moja ya fursa pia kwa vijana, kwa sababu vijana wamekuwa wakilia na kulalamika kwamba hawana ajira, fursa hakuna. Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa mojawapo kwa vijana. Lakini pia ametoa wito kwamba vijana washiriki, kikubwa tu uwe na vigezo ambavyo amekwisha vitaja. Nikukumbushe, hii ni Jahara na mada ambayo tunaongelea leo ni uelewa wa jamii juu ya masuala ya mitindo kwa vijana wa kiume. Turudi kwako. Saizi wewe umeshashinda na umeshakuwa mshindi wa tatu. Kama nilivyosema, unaweza kuwa labda ni barozi. Unajipanga kufanya kipi hasa cha tofauti? Manake kitu wazungu wanasema lazima ubrand kitu. Hiki ni kitu kipya. Unajiandaa kufanya kitu gani ili hata vijana wengine sasa mwakani wavutiwe kujiunga ama wajitokeze katika mchujo na nini ili washiriki shindano hili? Ni kitu gani ambacho mtakifanya cha tofauti ili kuifanya jamii ijenge imani kwamba hiki kitu kweli kina fursa na kina hiki mtu mpaka avutiwe pia kushiriki?
Because sisi tushapata connection ya kwenda huko Hollywood. So kule tutaenda kutafuta connection zaidi tena ili tuweze kutangaza nchi yetu na tuendelee kutangaza mavazi ya Kitanzania. Na pia sisi kule tukienda tutabadilisha muonekano wa kule ambao kwamba wanafikiria sisi hatuwezi vitu kufanya. Na pia tutajua tutaweza kubuni na kutengeneza hii tasnia ya mitindo hapa Tanzania.
Tuzungumzie swala la mavazi kidogo. Sasa hivi ukiangalia vijana wengi wanapenda kwenda na wakati, labda ukiangalia saizi jeans, boyfriend jeans na nini, lakini vijana wengi wanasahau kwamba kuna mavazi yetu ya ndani. Umeshasema mmepata connection huko Hollywood na wapi. Nadhani mna nafasi kubwa sana ya kutangaza mavazi ya Kitanzania. Mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri, cha msingi tu ni ubunifu na kujua kuyapangilia yale mavazi. Ndio kitu cha msingi.
Wewe ni designer pia, ni mbunifu.
Ndio.
Tukiangazia swala zima la kubuni, ni mavazi gani hasa unabuni?
Mimi nimestand sana kwenye mavazi ya kiume. Ya kike sio sana ile kivile, but somehow naweza. So na kiasili naweza pia na hizi color, hizi wanasema nightwears pia naweza. Hivyo tu ndo navyoweza.
Turudi tena kwenye shindano. Waandaaji, tukiangalia kwa mfano Miss Tanzania, tukifanya mlinganisho kina Basila, watu pia wanakuja wadhamini na nini, labda mwitikio kwenu nyie kwa waandaaji ilikuwaje, lakini pia kitu gani ambacho mtakifanya zaidi ili kufanya haya mashindano ya Master Tanzania yajulikane kabisa nchi nzima, kuwe na watu wengi ambao watashiriki na vitu kama hivyo?
Hili shindano mwandaji ametoka nje. Ni anaitwa Mawini ambaye ni Mtanzania halisi wa hapa. But yeye amepata nafasi ya kwenda kule Marekani. Yupo katika tuzo zile zinaitwa Hapa Award. So yeye anatuunganisha sisi, anatupa connection ya sisi Watanzania wa huku na wa kule, vijana wa huku na wa kule. Na hili shindano tutalibrand vipi? Tutalibrand kwa kulitangaza kwenye media mbalimbali, pia na kulispoil kwa vijana wote mitandaoni.
Kunakuwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na wanaume ambao wanajihusisha na masuala haya ya mitindo labda na ubunifu. Nyinyi kama Master Tanzania, sasa wewe na timu yako ya wenzako wawili, maana wewe ni mshindi wa tatu, mmejipanga vipi kuamsha uelewa kwa watu kufanya kwamba hiki ni kitu cha kawaida na wakizoea wachukulie kama mashindano mengine?
Kweli kwa nje huko watu wamekariri kwamba hili ni kitu tofauti na kwamba hii inahusisha sana jinsia moja. But hii ni tofauti zaidi kwamba sio kama wanavyodhania, wajaribu kuingia katika industry wataona utofauti wake kwamba uko wapi. Sisi wanasema utofauti uko kwanza kwa wanawake wanatembea catwalk.
Sisi hatutembei. Wanawake kuna muondoko wao wanaenda, sisi hatuendi ule. Pia wanawake kuna nguo wanavaa, sisi hatuvai. Hiyo ndio tofauti ya kwanza kubwa. Yeah.
Ukizungumzia masuala ya mavazi hapo, unajua wanawake wana mavazi mengi sana. Vazi la usiku utakuta vazi jingine, sijui vazi la wapi, vazi jingine. Yaani wana mavazi mengi. Kwenye wanaume unakuta hata kama wewe hapo Max ulivyovaa hivyo, tayari unaweza ukaenda sehemu yoyote yani. Lakini mimi hapa nilivyovaa hivi unaweza ukaniambia nenda sehemu fulani, nikakwambia hapana bwana, mimi nilivyovaa hivi siwezi kwenda. Katika tasnia yako wewe ya ubunifu, kama ulivyosema unabuni mavazi ya asili, mavazi ya kawaida pia labda ya usiku na nini, kuna fursa gani mpya ambayo labda unaweza yani kutengeneza ule utofauti ama kuongeza wingi wa miondoko ya mavazi kwa upande wa wanaume?
Kwenye mavazi ya wanaume ni cha msingi tu ni kujua kuyabuni na kuyabadilisha muonekano. Sisi wanaume mavazi hayako mengi. So sisi cha msingi pale ni kuyabadilisha na kuyamodify, kuyabadilisha kuwa muonekano tofauti.
Tukizungumzia sasa kwa upande wa fursa, kwa mfano ukiangalia Miss Tanzania labda akishinda hapo hapo tutale labda anakuwa balozi wa utalii na nini. Tuweke uhusiano wako kati yako wewe na jamii, ni kitu gani ambacho mtafanya cha tofauti? Kwa mfano ukiangalia saizi wana mitindo wengi akina Faraja Nyalandu, akina Miriam Odemba ambao tayari wako kwenye industry ya mitindo na nini, tayari wana labda kama Miriam ana Miriam Foundation, sijui wana nini, yani wanatengeneza ile uhusiano kati yao wao na jamii. Nyinyi mmejipanga vipi kwa hilo?
Sisi tupo kwenye process, tunajiandaa, lakini actually bado hatujapata kitu cha kufanya, but tupo kwenye process because sisi ni wageni katika hizi kazi. Na pia tutafanya kitu tofauti sana kwamba tunaahidi hicho. Na kwa sababu sisi tunaenda kwanza Marekani, tukienda kule tutapata ujuzi zaidi, tukirudi huku tutakuwa actually tunaweza kufanya hivyo vitu.
Wanasemaga kwamba unajifunza kutoka kwa wazee waliotangulia. Sasa nyinyi tayari ndo wazee wenyewe na nyinyi ndo ambao mnaanzisha hiki kitu.
Yeah.
Uzoefu mnapata wapi? Mnajifunza wapi? Mnaangalia wapi? Kimombo wanasema labda role model wako, mnajifunza kutokea wapi ikiwa nyinyi ndo waanzilishi hasa wa hiki kitu?
Waanzilishi katika kwanza sisi kutokana na vipaji vyetu. Kwa mfano mshindi wa kwanza ni over artist, yani ana sauti ya kipekee, na mshindi wa pili ni mwigizaji. Unakuta yeye ana wanasema role model wake na role model wake. Kwa mimi role model wangu ni Martin Kadinda, anani-inspire sana. So kwa mimi namwangalia sana yeye kwa jicho la tatu. Yeye ndo anani-inspire, namwangalia jinsi anavyo create nguo zake, anavyo inspire vijana wengine. Yeah.
Kwa hiyo nadhani katika kuendelea sasa kuyasongesha mbele, manake lazima kilichofanyika mwaka huu labda mwakani lazima mtatengeneza uboreshaji zaidi.
Ndio.
Mnajifunza wapi kufanya hiki kitu, labda saizi tuongeze hiki, labda sisi mwaka jana kulikuwa na vipaji tu, mwaka huu tunataka kitu fulani kiongezeke. Mnajifunza kutoka wapi kuhusiana na masuala mazima ya uboreshaji wa shindano?
Hapo kwenye kujifunza because sisi ndo tumeanza na sisi mwakani ndo tutaachia hili shindano tutaliendeleza. Sisi tunajifunza kwa watu mbalimbali, wa nje, wa ndani. Pia na sisi wenyewe tutajiongezea vitu vyetu binafsi. Basi.
Sasa tuzungumzie huko nje ambako mnatarajia kwenda, maana mnavuka mipaka na mnakuwa tayari mabalozi wa nchi. Ni kuna mfumo labda wa kupiga kura, labda huko nje pia mnaenda kushiriki shindano jingine ambalo nyinyi mtaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia Watanzania wana jukumu gani la kufanya ili waweze kuwashika mkono ama kuwasapoti huko mliko? Aidha, je, watatakiwa kupiga kura au watatakiwa kufanya nini ili wawasogeze kutoka hatua moja kwenda nyingine?
Hapana, huko hatuendi kwenye shindano. Huko tunaenda kama wageni rasmi kwamba hawa ndio Master Tanzania ambao ni wa Tanzania. So kule tunachoenda kufanya, tunaenda kutafuta connection kwamba kule tutaelezea, tutaonyesha vipaji vyetu pia. Kwa mfano akatokea mtu Anakusponsor, unaenda kule unapata elimu ya kule, unakuwa unafanya unasoma kule, ukimaliza hapo unapata ajira kule kule.
Sasa kule unaenda kusomea kitu gani? Masuala hayo ya mitindo au kuna kitu kingine cha ziada?
Haya ya mitindo. Yeah.
Sasa ukisoma kule, umepata ajira kule, huku nyumbani ambako ndo kwanza hiki kitu ni kibichi, watu wanapata vipi msingi ikiwa wewe kwa mfano Max umeenda sasa umeshapata mfadhili huko, umesomeshwa, umepata ajira kule, jamii yako huko ambako hiki kitu ndo tayari kichanga, bado wamepata tu kuona kidogo na hawajui kitaendelea vipi, mnaamsha vipi uelewa wao?
Na ndo maana nikasema kwamba sisi ndo tutakuwa waandaaji mwakani, kwamba tukienda kule hatukai kule kule, tunasoma, tutapata ajira, lakini tutakuwa tunaingia na kutoka, because tuna kule wazungu wa kule wanaweza kutusaidia tukapata ile green card, tukaingia na kutoka. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia na kutoka, tunakuja huku tunafanya shindano, tunawaleta vijana wengine tunawapeleka kule, pia wanapata ajira.
Kuna usemi wa Kiswahili kwamba samaki mkunje angali mbichi. Yaani mtatengeneza mfumo gani kwamba labda kuwe na ile, unajua Watanzania kitu leo umemwambia umeondoka unakaa mwezi mmoja, unakuja kumletea kinakuwa huenda ni kipya tena kwake. Sasa nyinyi mtatengeneza mfumo gani walau ule uelewa uwe unatengenezwa kila siku kwa muendelezo, yani kila siku labda kama hivi unavyoona kwa wanawake itaisha Miss Tanzania, sijui itakuja Modo, sijui itaanza Miss Lake Zone, sijui Miss wapi wapi. Yani ni kitu endelevu mpaka kufikia sasa hivi unakuta watu wameshakizoea. Nyinyi mmejipanga kuandaa mifumo gani ili kufanya yani kuamsha uelewa endelevu, sio leo labda mmekuja, mmesafiri, kesho mmeondoka?
Because sisi hapa ilianza tulifanyia hapa Dar na walitokea watu wa Dar hapa hapa, haikutokea kutokea watu wa mkoani, kwa hiyo haikupata exposure kubwa. So sisi tutachofanya tutatangaza, tutaanza kuibrand kabla ya shindano mapema kabisa, tutaanza kuipush ili wale wa vijana wengine wapate kujua na kulielewa hili shindano.
Tumalizie kwa dakika moja hivi, labda una wito gani kwa vijana wa kiume ambao walikuwa na ndoto katika masuala mazima ya mitindo na tayari sasa hii Master Tanzania imeanza?
Kwa wito nawashauri tu vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi katika hili shindano linalokuja lingine. Cha msingi wajue lengo linalowaleta katika shindano, kipaji chao, kwamba kipaji kile kinachoonyesha unaweza kuonyesha mbele za watu kwenye stage. So kipaji, yani kipaji mradi kipaji, yani kipaji unaweza kuonyesha mbele za watu wakakielewa. Na wawe wabunifu, I mean creativity ndio cha msingi.
Tumalizie na hili, mbali na ajira, mbali na kusoma na ubunifu, fursa nyingine ipi ambayo inapatikana?
Fursa nyingine ni connection tu unapata, ambao kama mimi sasa hivi nimepata connection nyingi, nimejuana na watu wengi baada ya kushinda. So utapata connection kwa wingi zaidi, hata kama mtu hujashinda pale mbele utaonekana, pia utapata connection. Kama sisi hapa wale ambao hawajashinda wengine bado tupo katika group moja na tunazidi kusaidiana ili watimize malengo yao.
Shukran sana Maxmillian. Mtazamaji, tulikuwa naye Maxmillian Willy, yeye ni Master Tanzania mshindi namba 3, na tulikuwa tukizungumzia uelewa wa jamii juu ya masuala ya mitindo kwa vijana wa kiume. Shindano hili kama alivyosema limekuwa jipya na lilianza mwaka 2017, lakini mambo hayakuwa sawa sana, likaahirishwa mpaka limekuja tena kufanyika mwaka huu na kupatikana wao washindi watatu ambao watakuwa mabalozi wa Tanzania na wanatarajia kusafiri. Tuendelee kuwashika mkono na kuwasapoti kwa sababu jambo sawa ni jipya, lakini halijawa jipya sana kwa sababu wana mitindo wa kiume walikuwepo tangu huko, lakini kulikuwa tu hakuna mashindano kama haya. Hivyo ni wito kwetu tuyaone tu kama mashindano mengine, pia kama mashindano ya Miss Tanzania na mengineyo. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipengele cha Jahara. Tutaungana naye Rose Kileo katika dondoo za habari. Mimi ni Imani Henrick.